Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 15 mwaka 2024, siku ya Jumapili. Mada inasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi. Soma Marko Mtakatifu sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 15. Kuna hali gani ya kushangaza inatokea hapa? Pontio Pilato alikuwa gavana wa Yudea kuanzia mwaka wa 26 hadi 36 baada ya Kristo. Hakuwa kiongozi mwema na matendo yake kadhaa yalisababisha hofu kuu na mshangao miongoni mwa wakazi wa nchi. Linganisha na Luka Mtakatifu sura ya 13 aya ya kwanza. Shitaka la Kiyahudi dhidi ya Yesu lilisababisha hukumu ya kifo kwa kukufuru. Lakini chini ya utawala wa Kirumi katika masuala mengi Wayahudi hawakuweza kuwaua watu, na hivyo walimleta Yesu kwa Pilato ili amhukumu. Shtaka dhidi ya Yesu mbele ya Pilato halijatajwa, lakini inawezekana kuyakinisha shtaka hilo kwa mujibu wa swali fupi ambalo Pilato anamuuliza Yesu, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Marko 15 aya 2. Katika nyakati za Agano la Kale, Israeli waliwatia mafuta wafalme wake. Kwa hivyo, si vigumu kuona jinsi neno Masihi, yaani mti wa mafuta, lingeweza kupotoshwa ili kudai heshima kama wa mfalme katika kushindana na mfalme mkuu. Hivyo shtaka lililotolewa mbele ya baraza kuu la Kiyahudi Sanhedrin lilikuwa la kukufuru, wakati shtaka lililoletwa mbele ya gavana lilikuwa la uhaini au uchochezi ambalo lingesababisha kifo. Jambo la kushangaza ni kwamba Yesu ni Masihi na mfalme wa Wayahudi. Kupatikana kwake na hatia ya kukufuru na uhaini au uasi kulikosewa. Alipaswa kupokea heshima na ibada badala yake. Hata hivyo, Yesu angali anatenda kwa namna ya kifalme. Jibu lake kwa Pilato, wewe umesema, katika Marko 15 aya 2 si la kukwepa. Hakatai au kuthibitisha cheo. Jibu hili linaweza kuashiria kwamba yeye ni mfalme, lakini wa namna tofauti. Linganisha na Yohana 18:33 hadi 38. Marko 15 aya 6 inaanzisha simulizi ya desturi ya kumweka huru mfungwa wakati wa Pasaka. Katika Marko 15 aya 9, Pilato anauliza kama wanataka awafungulie mfalme wa Wayahudi, na ingawa inaweza kuwa hakumaanisha hivyo, hilo linamgonganisha au linamchonganisha. Marko Mtakatifu sura ya 15 aya 9 na 10 ni somo la utambuzi na kutotambua. Pilato anaona kwamba viongozi wa kidini walimkabidhi Yesu ahukumiwe kwa sababu ya wivu. Lakini haoni kwamba kwa kuuliza umati anafanya bila kukusudia kile wanachotaka viongozi wa kidini. Wanawachochea umati na kutaka Yesu asulubiwe. Pilato anarudi nyuma kwa hofu. Kusulubiwa ilikuwa ni njia ya kuogofya sana ya kufa, hasa kwa mtu ambaye alimwona hana hatia. Inashangaza kiasi gani kwamba gavana mpagani alitaka kumwachilia Masihi wakati viongozi wa kidini walitaka asulubiwe. Ni nini kinachoweza kukuzuia usiufuate umati wakati shinikizo ni kubwa kufanya hivyo? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.